Hiki ni kipindi cha Vuka Yordani kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa makanisa ya Grace Evangelical Church of Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe, akikuletea mafundisho ya neno la Mungu, maombi, unabii, kufunguliwa, shuhuda, maombezi na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji.
Nataka niseme maneno machache. Mungu huwa anaruhusu kurudishiwa yule mtu nyota yake ama kipaji chake baada ya kuelewa kupitia mafundisho. Nataka nisome maneno haya katika kitabu cha Methali sura ya 17 mstari wa 8, anasema kipawa ni kitu cha thamani kwake yeye aliye nacho, kila kigeukapo hufanikiwa. Kipawa ni kama kinafananishwa na kito cha thamani kwake yeye aliye nacho, na kila kigeukapo hufanikiwa. Kwa hiyo mwanadamu amewekewa na Mungu kipawa. Kipawa ni nyota. Kwa hiyo mwanadamu yeyote unayemuona chini ya jua, Mungu amemuumbia kitu kinachoitwa nini? Nyota ama kipawa ama kipaji. Kuna mtu ana kipaji cha kuimba, kuna mtu ana kipaji cha kufundisha, kuna mtu ana kipaji cha kufanya biashara. Hizo zote anaelezea juu ya nyota, kile ambacho Mungu ameweka ili mwanadamu huyu awe tofauti na huyu. Na vipawa hivi havifanani, kama vile karama hazifananagi, lakini zote zinatoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu amemwachilia mwanadamu utajiri wa namna fulani unaitwa nyota ama vipaji ama vipawa. Kwa kuwa mwanadamu ameachiliwa kitu cha thamani, ndicho ambacho kila mwanadamu aliyeumbiwa duniani anakuja kuwa tofauti katika maisha yake na mwingine kwa sababu ya hicho kipaji, kwa sababu hicho kipawa kinachokufanya mnakaa mtaa mmoja, lakini kila boma ina maisha yake. Nyinyi ni wanadamu, mtu ana kazi zake, kule ana biashara yake, mwingine ameajiriwa, mwingine ni mfanyabiashara, mwingine mjasiriamali. Kila mtu amependa hicho kwa sababu Mungu ameachilia kila mtu kipawa, kipaji, ili mtu yule aje afanikiwe akiwa duniani. Sasa shetani yeye anajua wanadamu wamepewa vipawa, anakuja kukiiba. Kitu kinachoibwa maana yake kimewekwa mahali ni cha thamani, anakuja kukiiba. Na anapokiiba, sikilize, ulimwengu wa roho ni wa ajabu sana. Anapokiiba yuko tayari kumuuzia mtu mwingine ama yuko tayari kumpa mtu mwingine. Methali anasema 17 mstari wa 8, kipawa ni kama kitu cha thamani kwake yeye aliye nacho, na kila kigeukapo, yani mwenye hicho kipawa, ukienda namna hii unafanikiwa, ukigeuka namna hii unafanikiwa. Sasa shetani anaona anapomwandama mwanadamu, anamwandama, anamfuatilia kwa sababu ya kile alichowekewa. Ni sawa si sawa? Kipawa kinakaa moyoni mwa mtu. Ndio maana ukiibiwa hufi, ile unabaki na mateso kwa sababu umenyang'anywa kitu cha thamani. Shetani huwa anaiba vipawa. Kitabu cha Efeso sura ya 4 mstari ule wa 7 na wa 8 na wa 9 inasema hivi: lakini kila moja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Kila moja alipewa. Hebu sema kila moja alipewa. Sema hata mimi ninacho. Sasa angalia, hivyo usema alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Sasa Mungu anapofika saa ya vipawa, haangalii tu kanisa lake, anaangalia dunia, anaangalia nchi yake. Maana wanadamu wanakaa duniani. Umenielewa kitu nasema? Vipawa vimeachiliwa kwa wanadamu bila kujali yuko kanisani au hayuko kanisani. Wakanisani wanakuja kuzidishiwa pamoja na karama. Kipawa kinaweza kikaibiwa. Yesu alipofufuka anaenda mbinguni, anapita mbingu zingine, kuna mbingu zingine huko juu. Ukiendelea kusoma mstari wa 9 utaona Yesu alipopaa alipita mbingu zote.
Manake kuna mbingu. Anaposema mbingu zote, haijalishi ziko moja, mbili, tatu, lakini ziko zaidi ya moja. Anasema akapita mbingu zote. Lakini wakati anapita aliteka mateka. Maanake nini? Kitu kinachotekwa kilikuwa kimeibiwa. Unajuaje Sumbe? Ndio maana aliwarudishia wanadamu. Alipopaa juu Yesu wakati amefuka, akateka nini ndugu zangu? Mateka. Maanake akawanyang'anya yale mateka ya nini? Ya vipawa. Alafu alipowanyang'anya akarudi akawapa wanadamu. Sema amina. Kwa hiyo kumbe kipawa ama kipaji ama nyota huwa inaweza kunyang'anywa, inaweza ikaibiwa. Sema amina kama unanielewa. Kipaji cha Mungu alichokuwekea unaweza ukafanyaje? Unaweza kunyang'anywa. Nisikilize, Yesu Kristo kidogo naye alikuwa anyang'anywe kipaji chake, nyota yake. Umesomaga kitabu cha Mathayo sura ya kwanza na ya pili, si ndio? Yesu alipozaliwa nini kilichoonekana mpaka mfalme Herode akaona? Ilikuwa ni nini? Ni nyota. Biblia inasema waliona nyota yake mashariki, ndipo wakaifuata, wakaenda kumkuta mtoto kamelazwa kwenye hori la ng'ombe. Kilichomtambulisha Yesu ni ile nyota. Kilichomtofautisha na wanadamu wengine ni nini? Ni nyota. Kitakachokutambulisha na kukutofautisha na watu wengine ni nyota yako ambayo Mungu anakupa. Sema amina. Sasa shetani huwa anaiba. Ndio maana cha Yesu alitaka, ilikuwa mtu aje akiibe, ilikuwa ni Herode. Biblia inasema hivi, Herode akakutana na mamajusi. Mamajusi mmeenda wapi? Tumeiona nyota ya yeye aliyenenewa, yeye aliyeahidiwa kwamba atakuja kuwa mfalme wa Wayahudi. Ni sawa si sawa? Anasema tumeiona nyota yake. Kwa hiyo nyota ya mtu huwa inaonekana kwenye ulimwengu wa roho. Tunaenda sawa? Sasa walipoona ile nyota yake, Herode anamwakilisha shetani. Akasema hivi kuna mtu atakuwa na mamlaka makubwa, atakuwa na kitu cha mvuto kuliko mimi. Kwa hiyo ina maana utawala wa kina Herode utakufa. Kwa hiyo tufanyeje? Kwa hiyo nendeni mkapeleleze, mkimwona yule mtoto mje mniambie na mimi nikamsujudie. Lakini kwa kweli wasomaji wa Biblia wanaelewa ilikuwa sio aende kumsujudia, alikuwa anataka akamuue. Ni sawa si sawa? Alikuwa anataka kufanyaje? Akamuue. Kwa nini? Alikuwa anamwakilisha shetani. Herode alikaa badala ya roho ya shetani. Kwa nini? Biblia inaniambia hivi, shetani haji ila kuchinja, kuiba na kuharibu. Yesu anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Anasema wawe na uzima, maanake ana uwezo wa kurudisha hata afya ya mtu, maadamu shetani anaibaga mpaka afya ya mtu. Unanielewa? Kitabu cha Yeremia sura ya 30 mstari wa 17, Biblia inasemaje? Inasema nitakurudishia afya yako nami nitakuponya jeraha zako. Anaposema nitakurudishia, maana yake kiliibiwa wakati fulani. Kwa hiyo Herode akataka kujua kwa mamajusi. Mamajusi wakaenda kumsujudia mtoto kwa sababu wamefuata ile nyota, kile kipaji. Tunaenda sawa? Ili ujue ile vitu Mungu alimuumbia Yesu. Angalia, wakati wamelala wanataka warudi kwa njia ya kwenda kwa Herode. Mungu akawatokea mamajusi usiku kwenye ndoto, akawaambia hivi, msimfurudie tena Herode, nendeni na njia nyingine, maana huyu anatafuta kuja kumuua mtoto. Ndio maana hivi ukinyang'anywa nyota yako, ukinyang'anywa kipaji chako, tayari umeuawa kwenye ulimwengu wa roho. Maanake mafanikio utayasikia kwa watu, maana umenyang'anywa kile kina attract, kinavutia. Ukishaibiwa kipaji chako ama nyota yako, maana huwa inaonekana. Ndio maana pale anasema mamajusi waliona nyota ya mashariki, alafu wakaenda, walipofika wakamwona mtoto. Ni mtoto kama mtoto mwingine, lakini tofauti yake ni ile nyota. Ili ujue ni tofauti, wakamsujudia yule mtoto. Walipomsujudia mtoto, wakatoa fedha zao, manemane, uvumba na zawadi zao wakatoa. Kwa nini wanatoa? Nyota huwa ina mvuto. Ukiwa na nyota yako haijavurugwa, kipaji chako hakijavurugwa, ukifanya biashara fedha zinavutwa kuja kwako. Ukifanya ukulima baraka zinakuja kwako. Ukiibiwa kipaji chako Mungu alichokuumbia, unabaki likopo tu. Hata mbwa hakutaki. Pita usiku hata kwenye mbwa wakali hawakung'ati wewe.
Hujaonaga vichaa wanatembea na kundi la mbwa? Umeonaga hujaonaga? Hujaonaga vichaa wengine mjini anatembea mbwa wanamfuata wengi hivi? Umeonaga hiyo? Hana thamani. Unaanza kufananishwa na mbwa tu. Na mbwa kwenye ulimwengu wa roho ni roho ya uharibifu. Ukinyang'anywa ni kama kichaa. Ukishanyang'anywa nyota, kila kitu kinaharibika. Hata afya yako itaharibika. Watu wengi unakuta ni wagonjwa wa muda mrefu na mateso sugu. Mateso sugu maana yake gani? Mtu ana pressure. Ukienda hospitali ni kushushwa ama kupandishwa. Mateso ya figo, mateso ya uvimbe, hayo ndio yanaitwa mateso sugu. Kuchanganyikiwa. Magonjwa ambayo mpaka hospitali yanakuambia wewe hizi tumia dawa tu za kukusaidia saidia, lakini kwa kweli huponi. Unakuta asili ya huyo mtu kuna kitu kilinyang'anywa kabla. Biblia inasema hivi, tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya nini? Kwa njia ya imani. Kwa hiyo ili nguvu ya Mungu isikufuate, anakuondolea nyota. Shetani anakunyang'anya nini? Nyota. Methali sura ya 4 mstari ule wa 16 anasema hivi, mapepo yale hayalali isipokuwa yametenda madhara, huondolewa usingizi ikiwa hayakumwangusha mtu. Ndivyo ilivyoandikwa. Maanake wakikuibia nyota yako na Yesu kama hajairudisha, magonjwa ndio itakuwa nyumbani kwako, pressure ndio itakuwa sehemu ya kukaa nyumbani kwako, uchungu, ghadhabu ndio itakuwa mwenyeji wako, umaskini wa kutosha ndio itakuwa nyumbani kwako, kusingiziwa kusikoisha ndio itakuwa mwenyeji wako. Umeelewa kitu nasema? Yeremia 30 mstari wa 17 inasemaje? Maana nitakurudishia afya. Soma sasa, sikiliza. Nami nitakuponya jeraha zako. Mungu anaongea na mwanadamu. Swali, iliibiwa lini na sasa unakuja kurudisha? Namba 2, nani aliiba na sasa wewe umepigana unanirudishia? Alafu anasema nami nitakuponya nini? Jeraha. Jeraha, si unaelewa jamani? Majeraha ni mtu aliyevunjika moyo, ametendewa mabaya, mwenyeji wake yule anabaki ni hasira, uchungu usioisha, kukata tamaa, hana amani. Maanake mtu huyu kivutio kilishaondoka kabla. Umeonaga mara nyingi hapa tukiomba mapepo yasema sisi ndio tumechukuaga kipaji chake, nyota yake, alafu tukamwachia, sisi ndio watoto wetu wanasoma, ama sisi ndio tunatajirika. Ukimfungua huyu sisi tunaharibikiwa. Umesikiaga hiyo? Wanaibaje? Wewe nani?
Sumbe, we Sumbe, kwa nini kila siku mnamfungua huyu?
Ndio jina langu.
Haja yetu tunataka umuache. Kwanza nyota yake tumeishika, sijui wewe umeijuaje. Alipewa hela na mume wake afungue biashara milioni 34, tukamaliza zikaisha. Amepewa zingine hadi duka mwenyewe analikimbia. Tutamaliza Sumbe, tutalimaliza. Haja yetu Sumbe usimfungue, asifunguliwe Sumbe,
Nyewe mnanijuaje mimi naitwa Sumbe?
si tunakujua.
Unanijuaje?
Alafu we Sumbe, naomba uache kuja Mwanza, usije Mwanza Sumbe. Alafu huyu kielele sijui amefuata nini Arusha, anajifanya anakuja kumtafuta huyu Mungu wake. Yaani Sumbe, Sumbe usije Mwanza Sumbe. Sumbe kaa hapa utulie Sumbe. Sumbe usije Mwanza.
Nadaiwa huko? Kwa nini? Serikali hainidai.
Sio unakuja kuharibu mambo yetu. Na watumishi wako wale ulioweka pale wanaharibu haribu.
Oh.
Kila siku wanamfungua huyu dada.
Oh.
Kila siku wanamfungua. Wamemfungua siri, wanamfungua mizimu, wanamfungua kila kitu mpaka ufahamu.
Ah.
Sumbe.
Pole pole na mdomo wako, mimi naitwa Sumbe. Pole pole, usinikemekeme.
Kwa nini wewe unatusumbua? Sumbe, kwa nini unaingilia kazi yetu?
Kama amefunguliwa, nyie mmemfungaje tena?
Sasa Sumbe tumesema kwamba nyota hairudi.
Nyota irudi.
Hairudi.
Mlichukuaje nyota?
Tulichukua.
Sikiliza, mmechukuaje nyota yake? Ulichukuaje nyota yake? Nyoosha maelezo, ulichukuaje nyota yake?
Tulichukua kwa njia tunayoijua.
Kwa vipi?
Sumbe, Sumbe. Yaani Sumbe tuna hasira na wewe Sumbe.
Hebu simama.
Sumbe tuna hasira na wewe Sumbe. Yaani Sumbe. Sumbe nini mwenyewe? Sumbe wewe Sumbe.
Niko huku.
Yaani wewe Sumbe wewe.
Sumbe, tuna hasira na wewe Sumbe.
Niko huku. Nimefanyaje?
Tena na watumishi wako wa Grace, Grace wanajiita Grace, Grace yao wanasumbua, wanakaa kama wewe Sumbe. Sumbe. Ha. Wewe ngoja Sumbe.
Si ni Yesu, sio sisi.
Si unajidaidai na huyo Yesu wako. Na huyu naye kierere anajifanya Yesu, Yesu atanisaidia, anajifanya kuokoka kwenye familia yao. Anajifanya anajua, anaanza kuombea familia eti waokoke. Waokoke. Ha. Waja tulete huo utaratibu wake wa kijinga jinga, anajifanya anamtaka Yesu. Anamtaka Yesu.
Sasa saa hiyo uko ndani ya nyumba, amereact na hiyo roho namna hiyo. Mzee hata kama wewe na
Nakwambia hivi, huyu mama
anaweza kukandamiza kwenye ukuta usiinuke.
anajifanya kutukataa Sumbe kwa sababu yako wewe na huyo Mungu wako. Anajifanya anatukataa. Kila kitu chetu anakikataa, anajifanya ametukataa, amekataa ukoo, amekataa asili ya Kikurya. Ha! Tutaona Sumbe, tutaona. Anajifanya anakataa.
Mlitaka mpe kazi gani? Sogeza huyo. Mlitaka mpe kazi gani?
Tena hasira tulionayo. Kipindi anakuwa eti akajifanya hataki kutahiriwa, ati namwamini Mungu, kanisa iruhusu, anajifanya fanya. Ngoja, halafu sasa hivi inafika kuna mama yake Kierere, kuna mama yake mdogo Kierere alijifanya anaokoka, ndiye alimuingiza kwenye hizi kanisa za Grace. Sijui huyo mama huyo. Tena sasa hivi ameharibikiwa. Ana bahati.
Sikiliza. Watoto wa kike hawatahiriwi.
Ameharibikiwa sasa hivi. Oho. Sasa alijifanya kukataa kutahiriwa. Akajifanya na mdogo wake anayemfuata yeye akakubali. Akakubaliana mambo yetu. Ile mitego tuliyokuwa tumeweka pale sehemu ya kutahiriwa tunaita kwenye kibaka. Akakataa. Akakataa, tulikuwa tumetega mitego mingi kwa sababu yake.
Swali.
Akakataa.
Swali. Umechukuaje nyota yake?
Oh, tumepeleka kuzimu.
Ninyi ni akina nani? Ninyi ni akina nani? Ninyi akina nani?
Sisemi.
Ninyi akina nani?
Sisemi.
Oh, kwa jina la Yesu Kristo. Ninyi ni akina nani?
Nasema majirani zake.
Kumbe ni majirani.
Kabisa ni majirani.
Mlimtegeaje mkachukua nyota?
Tena hawapendi kanisa la Grace, wanachukia lile kanisa. Lakini huyu dada anajita si lina moto.
Kwa nini?
Lakini huyu dada anajitahidi tu.
Oh. Kumbe lina moto.
Sumbe bahati yake amekimbilia hapa leo.
Oh.
Amekimbilia kanisa la Grace. Mama yake alimshawishi, mwanangu funge ndoa. Yeye akajifanya kelele, sitaki ndoa, mimi ninachotaka nimwangalie Mungu. Mimi ninachotaka nimwangalie Mungu. Anajifanya kanisa la Grace. Hey, bahati yake akaja Grace. Na kuambia hivi Sumbe, tulikuwa tumemkusudia tufanye mambo yetu vizuri na ndoa yake. Anajifanya kuzaa na watoto watano. Wote. Ha! Na kuambia hivi ndoa tulikuwa tunaivuruga. Kila kitu.
Sasa sikiliza, usiumize, huyu ni mke wa mtu, wewe pepo, huyu ni mke wa mtu, sikiliza. Sasa sikiliza. Unisikilize vizuri. Nakwambia hivi, utaratibu ulioko hapa, Mungu akimfundisha mtu akaelewa, akisema rudisha nyota inarudishwa.
Sijui amepata nini hapa. Nani amemleta hapa jamani? Nani? Nani baba ni hatari? Nani amemleta hapa? We, nani amefika fikaje jamani?
Sasa watu wangapi wanazuiwa na shetani wasije hapa, maana wanajua watafunguliwa.
Yeye akimwambia asije. Mwanake anajifanya nenda tu mama, nenda. Aende wapi?
Yeye ameruhusiwa na mume wake. Sio wa kwako, ni wa mume wake.
Tuna hasira sisi mizimu kwanza.
Ni mizimu.
Tena, ha. Tena. Yaani yeye anajifanya kukataa mambo yetu. Kila siku anajifanya anatumikia Mungu, anamwombea ombea Sumbe, baba mwinue Sumbe wetu, tuna helikopta, Sumbe wetu, watumishi wa Mungu wa Grace, wawe juu, wawe juu. Ha. Kuna juu.
Sasa sikiliza. Nataka nyota yake rudi.
Hai.
Rudisha nyota.
Hapana.
Hapo ndio mangana.
Sumbe vingine mnarudisha. Na roho za mabibi juzi amerudishiwa. Eti roho za mabibi, roho za mabibi. Tukakataa lakini wakamfungua watumishi wako. Lakini nyota, nyota, nyota inang'aa.
Inang'aa.
Ya kwake hivi. Huyu akifunguliwa.
Ndio hiyo Mungu alimuumbia, sio ya kwako.
Hii.
Mletee.
Nyota, nyota Sumbe. Sumbe tusamehe Sumbe.
Ukamletee. Kule kuzimu nani ameshikilia nyota?
Lucifer.
Lucifer. Si umemwona alikuja hapa sasa hivi nikamgonga. Si uliona alikuja hapa? Sasa Lucifer huyo huyo rejesha. Kanisa sema rejesha nyota. Umesikia hiyo? Hiyo ni number 1. Sema moto.
Sumbe tusamehe, Aturudi tena Sumbe.
Eh? Ah, leta nyota.
Aturudi tena.
Wewe leta nyota. Leta kipaji chake.
Sumbe.
Eh?
Atakuwa mtu wa tofauti Sumbe. Kwanza anampenda Mungu Sumbe. Wai Sumbe atakuwa mtu wa tofauti.
Wewe achana na Sumbe, leta nyota ya mtu.
Wai Sumbe tusamee hiyo tu Sumbe. Sumbe, Sumbe nyota Sumbe. Wai tutafilisika Sumbe.
Sema mbili.
Sumbe. Sumbe.
Hakungoja hata oda ya tatu. Tayari. Kila wakati jitakase roho nafsi yako. Watu wengi wanaibiwa nafsi zao mahali ambapo nyota zao ziko. Mungu alikufungua nafikiri wiki mbili zilizopita. Umeelewa? Kakutenga na yule agent. Lakini angalia roho iliyokuwa imebaki ni ya ukahaba ambao walikuvika. Umeelewa? Tenganisha nafsi yako kwa siku tatu. Ukitubu na kunyenyekea tabia yote ama ulikuwa kabla hujamjua Mungu na nini iliyokuwa imekushika, jitubie hali hiyo na kuomba damu ya Yesu kutakase nafsi yako na uwe mtu wa kumpendeza Mungu. Umeelewa?
Unanitesa, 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 unanitesa wewe.
Nani anakutesa?
Umemharibu babangu wewe.
Mimi?
Unanitesa wewe ni mbaya.
Mimi
Umeharibu babangu, mimi nafanya kazi peke yangu. Umemharibu babangu.
baba yako
Umeniharibia babangu.
nimemharibuje?
Umeharibu vitu vyetu. Umeangusha ufalme wa babangu wewe.
Si ndio? Wacha uanguke kama ni wa kichawi.
Unataka uniharibie na mimi?
Ne, wewe ni nani?
Ndio naanza. Mimi naanza, unataka uniharibie.
Wewe na nikuharibieje?
Unataka uniharibie. Unataka uniharibie vitu vyangu.
Una vitu gani?
Huyu nilimuweka alikuwa malkia.
Oh, alikuwa malikia.
Malkia, nilikuwa natumia nyota yake.
Ndio hiyo tunatafuta nyota za watu.
Wewe unataka uniharibie.
Ndio.
Unataka uniharibie kila kitu.
Yes.
Umemharibu babangu, hatoki sehemu yoyote.
Kwa nini nyie mnachezea wanadamu?
Umemharibu babangu sana.
Nimemharibuje? Nimemharibuje babako?
Umemharibia vitu vyake vyote.
Kama
Kila kitu umeharibu. Kazi zote alizokuwa anafanya babangu. Babangu alichukua mateka familia nzima.
alichukua mateka.
Na wote tuliofanya mateka.
Kwa nini mnachukua wanadamu mateka? Hiyo ni mpango wa Mungu. Ni mpango wa Mungu.
Unaniharibu.
Tena bado na kuangamiza.
Unaniharibu wewe.
Na uangamie wewe unatesa wanadamu.
Umeniharibia mawasiliano
Mawasiliano. Nyota wameweka wapi? Nyota ya huyu dada. Umeweka wapi nyota?
kwenye ufalme wangu.
Eh?
Kwenye ufalme wangu.
Ufalme wako ni upi?
Na mimi nina ufalme wangu.
Sawa, mimi sijakataa, ni upi?
Sisi tuna majeshi.
Mna majeshi? Wacha bwana wewe.
Tuna majeshi ya pepo.
Majeshi ya pepo wabaya. Na Yesu ana majeshi ya malaika wake.
Tulichukua damu yake ya siku na wanywesha majini mahaba na wanyweshwa kuzimu, na nikawagawia watu wa ofisini, nikawa nashirikiana nao.
Alafu mkafanyaje?
Tulichukua nikawa naitumia, ndo ikawa nyota yangu. Ndo nikawa nafanikiwa, napata kibali ofisini, napata kibali kwa ndugu, napata utajiri, na nataka nijenge gorofa, unataka uniharibie.
Unaona shetani alivyo mbaya. Maana Biblia inasema damu ni uhai. Alafu mbaya zaidi unachukua damu za watu, alafu unaenda kunywesha na watu wengine. Na nyie mkiendaga maofisini, chai leta, hii leta, wewe wewe. Mwa mnaomba vizuri kwanza. Sio kila kitu ni kubugia tu. Kwa hiyo nataka kujenga ghorofa kwa sababu umemshika huyu. Na yeye atajenga ya kwake lini?
Wenyewe baba alisema tuhakikishe hawapati kitu chochote.
Baba yako ni yupi?
Babangu ni babake mdogo.
Oh, babake mdogo huyu. Naye ni agent.
Ndo alinifundisha. Mimi ni mtoto wake wa kiume.
Adui wa mtu. Kwa hiyo ndio baba mdogo akakufundisha wewe ambao umekuja kushika nafsi yake.
Wenyewe wana nyota sana. Baba yao hajasoma wala hajafanya chochote, lakini hajafanya kitu chochote cha kichawi, lakini ana mafanikio, akigusa kitu kinafanikiwa, na watoto wake hivyo hivyo.
Sasa si mnajua mnachofanya ni kitu kibaya. Kwa nini nyinyi msichukue nyota zenu wenyewe, mnachukua za wenzenu?
Hamna nyota.
Nyinyi hamna nyota.
Hatuna.
Kwa hiyo mnakuwa waizi.
Babangu mke wake alikuwa mchawi.
Oh.
Hatuna nyota.
Oh. Kwa hiyo huyu ndio akawa na nyota.
Huyu ndo ana nyota kubwa. Akisema kitu kwenye familia wanamsikiliza, ni mdogo. Na ndo alikuwa anawapeleka kwenye makanisa ya kilokole. Na mimi nikajiunga, nikajifanya mlokole na mimi anipeleke. Nikaenda, nilivyoenda kule nikaua huduma, nikawawekea faraka. Nikajifanya natoa sadaka, natoa sadaka. Na nampa yule mama mtumishi sadaka, sadaka. Nikaua huduma, nimewawekea faraka, hamna ndugu anakanyaga. Hata yeye muulizi kama anakanyaga. Hamna mtu anakanyaga, hamna huduma tena.
Naona kazi ya wachawi. Anajifanya naye nakuja kwa maombezi na sadaka yake ametoka kuzimu. Kija hapa nateketea. Kija hapa ni aibu. Sasa achia nafsi ya huyu mtu. Kama ulichukua kwa njia ya damu yake, sikiliza, nyie ni waovu. Yesu alikuja, nafsi yako fanyaje?
Funganisha, nilivifunganisha vyote nikamuoa. Ni ndugu yangu ila nimemuoa.
Ni ndugu yako ile umemuoa.
Nimemuoa.
Ukamwoaje?
Nimemuoa kwenye ulimwengu wa roho.
Ukafanyaje umesema?
Nimemuoa, nafsi nimeifunganisha hivi. Na damu yake ya siku vyote na nafsi yangu vyote nikavifunganisha nikamuoa.
Ukafunganisha hivi. Ukamwoa. Mtoto wako.
Ili nipate nafasi. Mimi ni kaka yake, naitwa Wense.
Mtoto wako. Kaka yako. Wese. Tau. Una balaa bluu.
Ndio nilikuwa nimeanza na tunatafuta sadaka za watu, wewe ndio unaanza kutuingilia na tunadaiwa sadaka ya mtu, tunadaiwa damu ya mtu, unatuingilia na ndio kwanza tumeanza kufanikiwa, unakuja sijui umetokea
Kwa hiyo mimi nimeharibu mipango.
wapi umetokea. Mimi ndo kiongozi, mimi ndo kaka familia, mimi ndo kaka ukoo.
Kaka mtu. Yaani kaka yako kwenye ulimwengu wa roho anakuoa mdogo mtu. Hebu angalia, shetani anafanya vitu ambao utapata laana, Mungu asikukumbuke. Sasa Lucifer, mwambie Lucifer amwachie na yule ajenti wenu aondoke. Alafu natenganisha hii ndoa. Natenganisha hii ndoa. Wewe tangu lini watu wanaoana ndugu? Umelaaniwa wewe. Kanisa sema moja. Kanisa sema mbili. Kanisa sema tatu na mwisho. Angalia ya magano. Angalia ya magano. Ondoka. Ondoka. Kwa jina la Yesu. Amen. Pa Yesu makofi.
Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe.
Hata kama wengine wameharibika, bado kuna mabaki. Tanzania haitaharibika maadamu watumishi wachache wapo, akina Sumbe wapo, na sauti ya Mungu inakuja inatusikizisha. Na nikaelewa barabara. Nimeelewa barabara Mungu anachosema. Sigesi mambo, sikadiri mambo, siongezi mambo, na watajua mbingu ndio inayetawala wanadamu chini ya jua.
Sasa ni ndani ya television ya Channel 10 kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 3 kamili usiku. Kanisa liko nje kidogo ya jiji la Arusha, mji mdogo wa Ngaramtoni, kilomita 10 kutoka stendi ya mabasi ya Arusha mjini, barabara ya kuelekea Namanga.
Sema Bwana Yesu, asante kwa ajili ya kutuhudumia. Na sasa Bwana, ninakupokea wewe Yesu Kristo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na kutoka siku ya leo, katika jina la Yesu, ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu na uliandike jina langu katika kitabu cha uzima. Nimeokoka sasa katika jina la Yesu. Amen. Mpe Yesu makofi.